Karibu sana ndani ya flashback ya Mike360. Mimi naitwa Abdulaziz na leo bana nakwenda kurudisha miaka 6 nyuma ambapo Nandy na Billnass walifanya exclusive interview na Millard Ayo. Ilikuwa ni interview fulani ndefu kidogo yenye dakika kama 55 na humo ndani walikuwa wanashare safari yao ya kimahusiano, lakini pia Bugana ndio ilikuwa imetoka. Oya, goma lilikuwa la moto najua. Sasa kuna story ambayo Billnass aliweza kushare na Watanzania, nikasema hebu ngoja niwakumbusha na Nzengo. Hii story mnaikumbuka? Kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Nandy, hiyo ilikuwa mwaka 2016. Sasa Billnass kwenye zile moments sasa za kuweza kumnunulia zawadi mpenzi wako na nini, Billnass aliamua kwenda kumpelekea Nandy zawadi ya mbwa, kipindi hicho ambacho Nandy anakaa Tabata na Billnass alikuwa yupo ana kaka yake ambaye ana deal na kuuza magari. Kwa hiyo one time moja alikuwa anaenda kwa kaka yake pale, anachukua gari alafu anaingia Tabata kibabe, si unajua tena msanii. Kwa hiyo akaenda kumpatia Nandy zawadi ya mbwa, na kipindi ambacho anampa hiyo zawadi ndio kipindi ambacho alikuwa anakaribia kuachana, kwa sababu unajua tena mambo ya mahusiano, kuna ile kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana. Sasa hiyo sio story kubwa. Funny fact ni kwamba Nandy akaja kugundua kumbe ile zawadi ya mbwa ambayo Billnass alimpelekea, Billnass alikopa bana, yani hakutoa keshi yake. Imagine mchizi anataka mfurahishe mchumba ambaye sasa hivi ndo mke wake. Kwa hiyo alichofanya, hana hela mfukoni, ikabidi tu akope. Haikuwekwa thamani kamili kwamba mbwa alikuwa na cost bei gani, lakini mchizi alisacrifice kukopa ili aende akamfurahishe mpenzi wake. Kwa hiyo hapo hapo nikapata swali ambalo nikasema nikuulize, ni kitu gani ambacho ulishai kukopa kipindi ambacho upo kwenye mahusiano ili tu uende ukamfurahishe mpenzi wako? Hii ni flashback ya Mike360. Dondosha comment yako alafu sisi tutaipitia kiroho safi.